Kisha Salumu alifumba macho na kumkumbatia Jacqueline kwa nguvu zaidi, huku ukimya ukitawala kwa dakika kadhaa. Baada ya hapo, Salumu alimshika mkono Jacqueline na kusogea naye kwenye kochi, huku ikiwa Jacqueline ameinamisha uso chini kwa aibu, na ndipo Salumu akaanza kumwambia, nahisi kama bado nina usingizi hivi. Jacqueline, ni kweli unanipenda mimi? Unanijaribu kwa kuwa unatambua kuwa ni muda mrefu nina hisia na wewe ama? Jacqueline akamjibu.
Salum, nakupenda. Na sio kwamba nimeanza leo kukupenda. Nilianza kukupenda tangu siku niliyosikia sauti aliyokurekodi Zuena. Akaja nayo ofisini kumsikilizisha Silvia. Ndipo na mimi nikaisikia. Kwanza pale nilijikuta naanza kukupenda, lakini kutokana na mapito yangu ilinibidi kuamua kutokukupa nafasi ya kuwa na mahusiano na wewe. Maisha yangu ya mapenzi yalinifanya kutoamini mwanaume yeyote anayeonyesha mapenzi kwangu. Na hii yote ni kwa sababu kwa kuwa kila mmoja niliyewahi kuwa naye kwenye mahusiano niligundua ananidanganya. Anakuwa yupo na mimi ni kwa sababu tu ni mtoto wa kiongozi mkubwa hapa nchini. Nimejaribu sana kuwa kwenye mahusiano mbalimbali, lakini hakuna nilipobahatika kupata penzi la kweli.
Salumu alishusha pumzi na kusema kwa upole, bado siamini. Siamini Jacqueline. Hapana. Au labda una mpango unataka kufanya kupitia mimi. Hebu niweke wazi Jackie. Jacqueline alinyamaza kimya. Alafu Salumu akasema, nahitaji uniaminishe. Nahitaji kuamini lakini nashindwa. Najitahidi mno yani kuamini hili swala unalonieleza, lakini nashindwa. Kweli wewe mwanamke msomi zaidi yangu na mwenye kila kitu kwenye maisha yako, unipende mimi ambaye maisha yangu kuwa hapa nilipo ni kwa sababu ya msaada wako? Jacqueline akasema.
Hayo yote niliyafanya kwa sababu nakupenda Salum, japo sikutaka kukuonyesha.
Salumu akashusha pumzi na kusema, Jacqueline, kama ni kweli unachokisema na unakimaanisha hicho unachokisema, ili niamini, basi naomba nikuoe haraka iwezekanavyo. Nahitaji kukuoa Jackie, kama ni kweli hicho unachonieleza kinatoka ndani ya moyo wako. Jacqueline alishusha pumzi na kuuliza kwa mshangao.
Salum, kweli unataka kunioa?
Salumu akaitikia kwa ishara ya kutikisa kichwa. Na hapo ndipo Jacqueline aliponyanyuka haraka akatoka nje na kwenda kugonga katika mlango wa chumba cha mama yake, ambapo Sara alimfungulia mlango. Ndipo Jacqueline akaingia mule chumbani huku akisema,
Mami, nahitaji kuolewa. Nahitaji kuolewa na Salum. Salum amenitangazia kwamba anahitaji kunioa. Najua utashangaa, lakini usiniulize chochote kwa sasa. Zaidi ya kunijibu sawa au hapana.
Sara akatabasamu na kusema.
Sasa kwa nini mimi niseme hapana? Wakati kuna kuona jinsi ambavyo umebadilika binti yangu, umefurahi. Of course yes, my daughter.
Jacqueline alishangilia na kumkumbatia mama yake, Kisha akaenda chumbani kwa kaka yake. Ikiwa muda huo Salumu yuko chumbani anazunguka mule ndani kila mahali kutokana na kutoamini kwa kile alichoambiwa na Jacqueline. Ilipofika mchana, wote walikwenda bandarini kupanda boti ambayo Joshua ameikodi, na humo ndipo birthday party yake ilipofanyika. Ndani ya boti ile ikawa Jacqueline anaonekana kuchangamka kuliko mtu mwingine yoyote yule, ila Salum amekuwa mpole sana kutokana na kuwa ni mwenye hali ya kusitofahamu kwa kile alichoambiwa na Jacqueline asubuhi. Pati iliendelea hadi kufika saa 2 usiku, ndipo wakarudi hotelini kulala, na siku ya pili mchana wakarudi jijini Dar es Salaam. Walipofika uwanja wa ndege wote waliondoka isipokuwa Salumu ambaye alibaki pale mpaka wadogo zake Hemedi na Zuena walipowasili kutoka nje ya nchi. Ikawa ni furaha sana kwa Salumu kuona mdogo wake Hemedi akiwa anatembea mwenyewe, huku Hemedi na Zuena wakimshangaa kaka yao kutokana na jinsi alivyobadilika. Na huo ndo ukawa mwanzo mpya wa maisha ya familia hiyo. Hemedi aliajiriwa kuwa mmoja kati ya madereva wa waziri mkuu, huku Zuena akawa sekretari katika ofisi ya Joshua. Taratibu za utoaji wa barua ya uchumba na mahari kwa Jacqueline ulifanyika, kisha Salumu alibadili dini na kubatizwa. Kuanzia hapo akawa anatumia jina la Simon. Taratibu za harusi zikawa zinaendelea, huku ikiwa familia ya waziri mkuu ndiyo wanaosimamia kila kitu katika uandaaji wa sherehe hizo. Hatimaye siku iliyopangwa ikafika. Hivyo Mariamu alikwenda kumchukua Jacqueline na kwenda saluni kwa ajili ya kupambwa. Muda huo Salumu akawa yuko Palm Village anajiandaa, huku akimwambia mdogo wake Hemedi, sio siri Hemedi, yaani hapa ninavaa suti lakini naona ni kama naota. Nashindwa kuamini kuwa mwanamke ambaye nilianza kumtamani awe mke wangu tangu siku ya kwanza nilipomuona, leo hii ndo ameenda kuwa mke wangu, anaenda kuwa mke wangu halali. Yaani sielewi kiukweli. Hemedi akacheka na kusema, kaka, hii ndo maana ya ule msemo unaosema kwamba Mungu anakupatia kile unachostahili. Ninaamini ulistahili kuwa hapo ulipo kakaangu, licha ya kuwa haukuona kama unastahili kuwa mpenzi, mume, boyfriend wa Jackie. Leo hii yule uliokuwa unatamani awe shemeji yangu anakwenda kuwa shemeji yangu rasmi. Salumu alitabasamu huku akinyanyua mikono juu kwa furaha. Ilipofika saa 8:30 mchana ndipo Haji alifika Palm Village kumchukua bwana harusi na safari ya kuelekea kanisani kaanza. Na walipofika kule, Salumu alianza kuingia kanisani taratibu, huku akiwa ameshikwa mikono na wadogo zake Zuena pamoja na Hemedi. Kisha Jacqueline akaingia huku akiwa ameshikwa mkono na kaka yake Joshua ambaye alikwenda kumkabidhi kwa Salumu.
Alafu misa ya ndoa ikaanza. Baada ya misa kuisha, ndipo sauti ya Salumu iliposikika akila kiapo cha ndoa kwa kusema, mimi Simon Baraka Chakara ninakupokea wewe Jacqueline Anthony Kawelu kuwa mke wangu wa ndoa, iwe ni kwenye shida na raha, magonjwa na huzuni, nitakupenda na kukulinda siku zote za maisha yangu mpaka pale kifo kitakapotutenganisha. Pia sauti ya Jacqueline ikasikika kila kiapo kwa kusema,
Mimi Jacqueline Anthony Kawelu ninakupokea wewe Simon Baraka Chakara kuwa mume wangu wa ndoa kuanzia sasa na siku zote za maisha yangu, iwe ni kwenye shida na raha, magonjwa na huzuni, nitakupenda na kukutii siku zote za uhai wangu mpaka pale kifo kitakapotutenganisha.
Sauti za vigelegele zikasikika. Ndipo zoezi la kuvishana pete za ndoa likafata, alafu wakasaini vyeti vya ndoa na kuondoka kanisani pale. Pati ya harusi hiyo ilifanyika kwenye ukumbi wa Mlimani City mpaka saa 7 za usiku. Ndipo sherehe hiyo ilikamilika. Hivyo dereva Haji aliwapeleka Jacqueline na Salumu katika hoteli ya Serena. Wawili hao walipofika chumbani, ndipo Salumu alimsogelea Jacqueline akambusu mdomoni na kuanza kumwambia, sasa ndo naamini kuwa kweli nimekuoa Jacqueline, umekuwa mke wangu wa ndoa. Yaani penzi hili ni bahati kwangu. Sikulitegemea hata kidogo kuwa sipo siku mwanamke kama wewe kuweza kuwa unanipenda mimi, mwanaume mwenye hali ya chini kimaisha. Jacqueline akatabasamu na kusema,
Hata kwangu ni bahati kuolewa na wewe, mwanaume ambaye sikufikiria kama ndo hifadhi yangu ilipo. Najiona nimebarikiwa sana na mwenye bahati kubwa kukupata wewe Salumu. Nakupenda mume wangu.
Salumu akamalizia kwa kusema, tunapaswa kumshukuru Mungu wetu katika siku zote za maisha yetu kwa kutupatia bahati ya penzi hili lililo bora kwetu. Nakupenda mke wangu. Jacqueline alicheka, ndipo akambusu mume wake Salumu, alafu akamkumbatia, huku ikiwa kila mmoja ameachilia tabasamu mwanana kwa furaha isiyo na kifani. The Lucky Love. Mwisho.